Kitu kingine ambacho kimenivutia sana hii leo, no, nafikiri vitu vingi ambavyo vimenivutia hii leo nimevizungumza. Yes.
Wilson Oruma, kuna mchezaji wa 12 ameonekana kuiathiri Yanga leo, anaitwa overconfidence. Kwako naamini Yanga wamecheza vizuri, lakini hichi inawezekana ni kitu ambacho walikipata kutoka nje ya uwanja na wakaamini kwamba kwa kiwango chao, uwezo wao, leo wanakwenda kutangaza ubingwa mbele ya mnyama. Hii haijawaathiri popote.
Nimesema na narudia tena. Umeelewa? Yanga leo hawajacheza vibaya.
Nini kimewagharimu sasa?
Yanga leo hawajacheza vibaya. Umeelewa? Sema level na standard ya Simba hii leo ilikuwa ni level ya robo finali ya CAF Champions League. Sio kama nimeeleweka vizuri. Yanga Africa hawajacheza vibaya. Yaani hivi unavyoona Aucho kacheza leo, Bangala kacheza leo, Sure Boy kacheza leo, ndo hivi hivi kila siku wanacheza. Dhidi ya Geita Gold wanashinda. Sawa. Dhidi ya Kagera Sugar wanashinda. Dhidi ya Singida Big Stars wanashinda. Umeelewa? Lakini leo mnyama amekuja kuonyesha level tofauti kwa namna ambavyo wamecheza wakiwa the moment wana mpira, the moment pia wakiwa hawana mpira. Fantastic.
Wilson Oruma, hapana shaka unathibitisha kwamba kwenye level ya mechi za ligi ya mabingwa Dar es Salaam Young Africans akikutana na timu iliyosimama kweli kweli kwenye level ya ligi ya mabingwa Aswidaf.
Sasa hiyo timu ya level Champions League ikiwa ni Simba ambayo imecheza hii leo, yes, anaweza sifue dafu. Ikiwa ni Simba ambayo imecheza hii leo. Umeelewa? Yes. Ilikuwa performance ya hali juu sana mnyama kaonyesha kwenye mechi ya leo.
Jean Baleke amezungumzwa hapa siku za karibuni kuelekea mchezo huu kama ni miongoni mwa figa muhimu sana kwa klabu ya Simba kwenda kumaliza mchezo leo. Nataka unipe ulivyomuona leo kwenye safu ya ushambuliaji akiwa kinara, unaweza ukatoa comment gani za kiufundi ambazo wewe unaweza kufanya Mtanzania wa kawaida aweze kuelewa zaidi kuhusu Jean Baleke na kiwango chake cha leo?
Jean Baleke nafikiri alikuwa na performance nzuri. Pekee ambacho alikosa ni bao. Umeelewa? Yes, alikuwa na nafasi ile pasi ya Chama Clatous ile ni bao. Umeelewa? Yes, na hata yeye akienda kuliangalia lazima atajiambia nilikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko hivi ambavyo nimefanya. Umeelewa? Yes, lakini overall performance ya kwake ilikuwa superb.
Kuna mtu anaitwa Robertinho mara mbili uwanja huu anapiga mbili mbili Yanga. Alimpiga Yanga hapa akiwa na Vipers kwenye siku yao, na leo kwa watani wa jadi Robertinho anaongoza maafa mengine ya kumpiga Yanga 2-0. Nini ambacho unakiona kinaanza kusimikwa kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba na Robertinho?
Ubora wa Simba the moment timu ikiwa haina mpira. Hiyo ndo element ambayo Robertinho anakuja anaongeza kwenye kikosi cha Simba. Umeelewa? Simba baada ya kupata bao, ukiangalia timu haikuwa inafanya pressing juu sana wala haikurudi nyuma sana kuzuia. Ilikuwa eneo la katikati. Umeelewa? Ambako ni mbali na goli la Simba lakini karibu zaidi na lango la Young Africans. Na kuanzia hapo ilikuwa ni kugonga kutaka kuwini ile mipira, na once wakiwini ilikuwa ni hatua za haraka sana kwenda kwenye lango la Young Africans. Umeelewa? Unaweza kuona hata kwenye mazingira, kwa mfano ya mazingira ya bao la pili ilikuwa ni katika nyakati kama hizo. Umeelewa? Simba walikwenda kuiba ule mpira kwa haraka, reaction ya faster kutoka kwa Kibu Dennis. So nafikiri ubora ambao Robertinho anaongeza kwenye kikosi ni namna ambavyo Simba wanacheza once timu ikiwa haina mpira.
Wilson, umezungumza kwamba level ya Simba ya leo ilikuwa ni ya robo finali, na tunatambua mechi zinazofuata kwa hizi timu zote mbili ambazo zimecheza leo ni hatua ya robo finali, kwa utofauti utakuwa klabu bingwa, huyo atakuwa kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo Simba wamecheza, unaiona mechi ambayo kama watajituma zaidi kupata matokeo dhidi ya Wydad Benjamin Mkapa?
Yes, mechi ya nyumbani wanapaswa kucheza vizuri. Umeelewa? Yes, kuna baadhi ya makosa wakiyarekebisha, why not? Uwezekano huo wa kushinda upo.
Hasa nyumbani, sababu mechi ya kule ugenini we all know kwamba Simba ana chance ndogo sana ya kushinda, lakini mechi hii ya nyumbani kama watarekebisha makosa ambayo tumeona hasa kwenye mechi dhidi ya Raja hapa, Simba wana hiyo chance.
Unadhani labda anahitaji idadi ya magoli mangapi kuweza kuimaliza mechi hapa nyumbani?
Eh?
At least apate ushindi wa magoli mangapi kuweza kuimaliza mechi nyumbani?
No, yani kwenye mechi kama hizi kama akiweza kumzuia Wydad asipate bao hapa na akafunga at least goli mbili, wanaweza wakawa na nafasi.
Mbio za ubingwa NBC.
Nafikiri baada ya ushindi hii leo mnyama anakwenda kutupatia mbio nzuri za ubingwa. Yes, ile title race nafikiri itakuwa ni nzuri sana. Umeelewa? Yes, itakuwa ni nzuri sana. Unajua baada sometimes ukishapoteza mechi kama hii ya dabi, mentality wise unaweza ukapotea njia, sio? So ilikuwa ni muhimu sana kwa mnyama kushinda hii leo ili kutupatia mbio nzuri za ubingwa.
Wilson, shukrani sana.
Pamoja.
Bwana Chama wa dabi.
Eh?
Chama wa dabi.
Clatous.
Robertinho aliweza kuwin mipira ya pili na kutumia counter attack. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa kucheza mechi kubwa, na hasa akaenda kuzingatia kwamba alikuwa anakutana mechi ambayo watu wengi walikuwa wampi nafasi. Kwa hiyo binafsi nafikiri alifanikiwa kwenye kuchukua mchezo na kuweza kushambulia kushtukiza katika mechi ya leo.
Squad ya Yanga Afrika, namna ambavyo wameanza kipindi cha kwanza walikuwa slow kiasi cha kupelekea mpaka wekundu wa Msimbazi Simba ni kama mechi wakaimaliza kwenye first half, namna ambavyo ilivyoisha. Wapi ambapo wachezaji wa Yanga wameingia hivi leo, hususan ni kipindi cha kwanza ambacho kama Simba walikitumia kumaliza mchezo?
Kwanza nafikiri pengine walikuwa na overconfidence. Nafikiri mechi ambayo walikuwa wameiunderrate, na unapokwenda kuunderrate mechi siku zote ni rahisi kuweza kukutana na surprise. Makosa yalikuwa ni mengi, makosa ambayo yalikuwa sio ya msingi katika maeneo ambayo ya katikati. Unaweza ukaona mtu kama Bangala leo alikuwa ni nje kabisa ya mchezo, mipira mingi alikuwa anapoteza, lakini timu ilikuwa inapanga mashambulizi, mipira ilikuwa haifiki, na Simba waligundua kwamba Yanga watakuwa na nguvu kubwa sana ya katikati. Walichokifanya wao walikuwa wanasubiri na kuweza kushambulia kushtukiza, huku Yanga wakiwa wanajiandaa kwenye kushambulia. Unaweza ukaona goli la kwanza katika mazingira ambayo mpira bado ulikuwa hujachanganya, kona wanafanya uzembe, anakuja Baka anakwenda kuadhibu. Kipindi cha mdogo kabla half time unaweza kuona goli la pili ambapo Frank Kibu Dennis ni makosa baada ya kwenda kushambulia, wanapoteza mpira, Kibu anatumia space na kuweza kuadhibu. Kwa hiyo nafikiri Simba waliingia wakijua kwamba Yanga watakwenda composure kubwa na wao watakwenda kutafuta matokeo katika mechi ya leo.
Lakini inawezekana matokeo ya historia ya nyuma yaliwafanya wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi wakiamini kwamba mechi wanaweza wakaichukua.
Inawezekana pia, inawezekana. Kwa nafikiri kwamba mentality ambayo waliingia nayo ndio imeweza kwenda kuwakosti. Wanakuja kustuka, mechi tayari ina magoli mawili na Simba tayari wamepata matokeo, walichokifanya wakaamua kuziba mianya na kuanza kucheza mpira huku wakiamini kwamba mechi inakuwa iko upande wao. Kwa nafikiri.